Baadhi ya watumiaji wa maji wa shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO wamelalamikia usumbufu wanaopata kutoka DAWASCO Kimara, ikiwemo kuletewa ankara kubwa ukilinganisha na deni halisi ama matumizi yao, jambo ambalo wamedai linawapotezea muda kila mara kwenda kufanya marekebisho katika ofisi hizo. Mwandishi wetu Beatrice Eriki anatuarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wateja hao wamesema adha nyingine wanayokabiliana nayo ni kitendo cha kutopewa risiti papo kwa hapo mara baada ya kukabidhi risiti pindi wanapotoka benki kulipia huduma hiyo, hususan kwa wale wanaoilipia kwa mkataba na kuambiwa waje kufuata risiti ya DAWASCO baada ya siku kadhaa. Wamesema badala ya kufurahia huduma hiyo ambayo wameipata kwa shida, bado wanakabiliwa na kibarua cha kufuatilia ankara zao halisi, na wakati mwingine utakiwa kwenda kuleta nakala za risiti ambazo walipewa na DAWASCO kwa ajili ya kurekebisha ankara hizo, jambo ambalo linazua maswali mengi miongoni mwao kuwa huenda kitendo cha kutotoa risiti papo kwa hapo kinachangia kupoteza kumbukumbu zao.
Bili utokaji wa maji unatoka kwa awamu, yani kwa wiki. Lakini sasa bili inapokuja tofauti na utokaji wa maji kwa wiki mara tatu. Kwa hiyo utokaji bili unapoletewa kwa mwezi inakuwa niko juu zaidi. Kama mimi sina familia ya kuweza kutumia maji ya kiasi cha 50,000 kwa mwezi.
Mwanzo kabla sijapata maji nilikuwa napata bili. Kwa hiyo baada ya maji kutoka nimekuja kulalamikia kwamba nifutiwe ile bili ya mwanzo ambayo ilikuwa sipati maji.
Labda ulikuwa unapataje bili wakati huo huna maji? Labda maelezo ambayo umepewa ilikuwa kuwaje?
Yaani wamesema huwa inatokea kwenye system inachanganya tu, lakini huwa bili ukifuatilia hapa wataifuta.
Mwezi jana wamenipigia bili mara tatu. Nafuata mimi mwenyewe. Bili ya kwanza ukasema, oh, mwezi huu tulikuchaji shilingi 17,000. Uliofuata ukasema 25. Ukijumulisha 17 na 25 inakuwa 42. Lakini wao wakaandika 62 na 800 na kitu. Nikalipa zote, nikaongezea na hela yani karibu 62 na 900. Bahati mbaya sikuja na risiti leo. Nilipouliza hizo kwenye risiti yao ya dawa ile ya chini ya DAWASCO inasema pamoja na kulipa hizi kwa kuzidisha unadaiwa bado 10,000.
Channel 10 ilizungumza kwa njia ya simu na meneja wa DAWASCO Kimara ambaye amedai kuwa hajapata malalamiko hayo kutoka kwa wateja. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.